Halo, napenda leo nizungumzie swala zima la neuroglobin. Japokuwa ndio tuna hemoglobins mbalimbali kwenye mwili, tuna hemoglobin ambayo ni ya HbA na kuna HbA2 na kuna HbF na kuna zingine ambazo ni abnormal hemoglobins ambazo si sawa, ambazo zinaleta matatizo ya kushiwa na damu. Sipo hapo leo, bali leo nipo katika neuroglobin. Kuwa nami. Neuroglobin inasaidia kuwezesha bongo zetu zifikiwe na oksijeni ya kutosha, zinasaidia kuweza kuzuia tatizo zima la mtu kupatwa na shida kama kiharusi na magonjwa ambayo ni ya neurodegenerative diseases. Kivipi? Zinazuia toxic, yani hii ni neurotoxic. Sawa? Kwa hiyo hii hemoglobin ya ubongo ama neuroglobin ni muhimu sana kuweza kuiwezesha ifanye kazi vyema ili ituletee na faida katika maisha yetu. Sasa vipi utaweza kusaidia? Wataalamu husema kwamba haijaonwa sana ni kitu gani ambacho mtu anaweza kala ikasaidia hii neuroglobin, lakini tunaambiwa kwamba tukiwezesha bongo zetu zipate vyakula vya ubongo, basi pia moja kwa moja tutaifanya hii neuroglobin nayo kuwa imara na ifanye kazi vema. Sasa hivi ni vyakula ambavyo kwa kiasi kikubwa sana itasaidia hii neuroglobin. Kwa hiyo kuwa nami na nifuatilie. Tumia kitu ambacho kinaitwa vegetables, yani green leaf vegetables, yani mboga za majani ambazo zimeiva ukijani kama vile kale, broccoli, spinach na nyinginezo kama hizi. Pia tumia samaki aina ya omega 3 fatty acid fishes. Pia tumia mayai, tumia nyama nyekundu, tumia vitu ambavyo vyenye nitric oxide. Utasaidia kuiwezesha hii neuroglobin ifanye kazi vema na kukufanya wewe usiweze kupatwa na shida ya kutofikwa na oxygen katika ubongo wako.